Day haya, nami nimevaa Valentine Day hii ya wapendanao. Umeona? Chevu nimedamshi, au niwapandishie majini ya mahaba, majini ya Valentine Day, nipandishe jini. Wakulu, wakulu ngwa, wazee wangu wa Suma, ai wanakuja wakulu, wakulu, ai wakulu ngwa, wakulu. Oh yes, oh come on, oh yes, oh yeah, oh come on. Pa, wanakuja, oh yes, oh pa, oh come on.
Pamoja sana jamani.
Nimewakwaza? Nimewakwaza? Au nimwite mwingine? Sasa, ladies and gentlemen, thank you so much for having us. Thank you so much for being here. Nakwenda kumkaribisha sababu ya sisi kuwa uchawi kwenye level ya familia. Chekesha shoga yangu.
Haya jamani, kumekucha. Kina mama oye! Kina baba safi! Hey, kumekucha leo. Sasa bwana, kuna sisi pisi za Uswahilini, alafu kuna pisi za kishua zinaitana bu, bei, bu, unazijua hizo? Zina mikatio ya huku na heels. Hapa nimefosi washikaji. Sio mambo yangu. Mimi wa Uswazi. So pisi za kishua zikikoseana au mtu kapitia situation ngumu, mahusiano yamekuwa tindingani, sponsor don't send the money. Oh, do you have time we can chill somewhere, Masaki? Yeah, boo, later. I'm kind of busy but okay later I can manage. Kuna sisi kina Amina Manyonyo. Kuna sisi kina Hadija Mbigili. Mwajuma Kigimbi. Wewe shoga yangu. Uko wapi? Na ubea na ubuyu. Juma kaniacha. Kaniacha na gono. Si akaniacha basi na mimba, kitu gani kaniacha na gono? Hizo ni za huko. Alafu kuna mapasta sasa. Hawa mapasta wa kishua. Wanaenda pale mama kulala. Pasta, Mungu anachiti, ataniua na gono. Anambia, chillax mama, chillax mama kulala. In the mighty name of Jesus, I recommend you. He will come from God. He will come back from God. Sema hallelujah. Alafu kuna huyu pasta huku kwetu madongo kuinama buza kwa chini chini kwa mama Kibonge. Yaani hajamaliza maneno matatu amenena kwa lugha. Nasema leo utapokea. Mimi nimesema nani arudi? Unanena kwa lugha maneno matatu. Mtu hajasali, Hujamsikiliza mtu ana shida gani? Unanena kwa lugha kivipi? Baba, nina shida, hata kuniona gono. Kitu gani jamani?
Makulala unayenipa shida ni mimi niliyekaa nyuma huko. Basi makofi jamani kwa ajili ya Makulala.
Mahi! Mahi! Papi! Tarehe 27 jamani, na show yangu na mimi kijana mwenzenu. Tarehe 27 mwezi wa 4 na show yangu pale Mlimani City. Kwa hiyo kama ambavyo mna tanyua mimi. Jamani, mwezi wa 4 na mimi na show yangu nafanya comedy special. Kwa ambao hamuelewi comedy special ni album. Kama wanamuziki ambao wanakuwa na album yao, mimi kama comedian baada ya kuperform muda mrefu nataka sasa nionyeshe kwamba naweza kuperform lisaa zima 1 hour kwenye stage. Kwa hiyo mwezi wa 4 jamani, mfike pale Mlimani City tarehe 27. Tashukuru sana. Asante redio kwa support ulionipa leo.
Shukrani sana. Hey, naangalia madeni mengine. Gigi, una cha kusema? Una cha kusema bwana wewe. Unataka Gigi aseme kitu? Gigi! Gigi, wewe una kitu cha Gigi?
Come on, sing along. Yeah. Come on. Wait, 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 I want to sing with you.
Aha.
Wait.
Aha.
Yeah. 'Cause all of me loves all
No.
of you. And all I own perfect give you all to me.
Aha.
I give my all to you. You're mine and then my beginning. Even when I lose way, 'cause I give you all.
Yes.
Yeah, and you give me all, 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 all. Yeah.
Let's go.
Thank you very much. That was my time. Now it's Mr. Romantic.
Are we ready? Naomba nisikie hula la. Yes, hii Valentine nimepata mtoto mmoja mzuri sana. Yani huyu mtoto mzigo mzito kama anachambia Amira. Yaani akitembea wanaume tunakaa vikao vya shura na vikao vya dharura. Yaani mwendo wake lazima ugeuze sura ama ugeuze shingo. Kifupi huyu mtoto angekuwa kisiki, angekuwa kisiki cha mpi. Wanakwambia mtoto wa Mwenyezi Mungu, mimi nahisi amemuumba kwa udongo wa magendo, maana kila kigezo kazingatia. Na kama atataka cha mimi nini nitamuhonga na kuahidi nitamuhonga dunia. Yaani vile alivyopangika, kila kitu amezingatiwa, kila kitu ameangaliwa. Yaani huyu mwanamke ni mwanamke fulani nampenda sana, nampenda kupitiliza. Yes, let's do it. Yes, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye vigezo vyake ni masharti na vigezo kuzingatiwa, kila kitu amezingatiwa, na hata Mwenyezi Mungu alizingatia. Yaani kuna muda akikohoa huwa anamuuliza, baby, hujaumia? Kwa mwanamke ndio amenifanya niwe napenda wanawake. Napenda wanawake. Napenda mlivyokuwa warembo na wenye ngozi laini. Napenda mlivyopewa mioyo ya kusamehe 7 mara 70. Napenda. Si napenda wanawake weusi ama chocolate. Wanakufanya Nyumbani urudi na kipaseli tena usikam late, ila wanawake weusi wanaongea jamani. I mean wanasifia. So bro, sikia, mkiwa kitandani mwache afikie kwanza, alafu wewe come late. Hamjaipata? Yes. Mimi napenda wanawake wenye viuno vya nyigu na mizigo ya nyuki. Yaani mzigo fulani hivi kama Wasengo Matilda, alafu kademu fulani hivi kafupi kafupi. Sio wenye maneno yachomayo zaidi ya mkuki, bali wenye upendo unaozidi chuki. Napenda vile wanaume huwa wanawake hawavaliani juu. Ila sisi wanaume, mwanangu nipe hiyo bukta, mbona uwanjani navaa tu, au sio? Si napenda wanawake, wataalamu, wanawake wenye nidhamu. Mwanamke ukiwa ofisini unatamani wae kurudi nyumbani uone lake tabasamu. Napenda wanawake wanaojua kupika chakula kitamu. Manguli wa mapishi. Ila dada, mfanyakazi wa ndani asikushinde kupika chakula, maana wanaume hatueleweki, tunaweza kula chakula na mpishi. Napenda wanawake wanaodeka kama makindakinda, wanaonyumbulika ukiwapinda pinda. Mwanamke atasema bibi wangu ni handsome hata kama ana sura ya kazi kama mizengo pita pinda. Napenda wanaume. Sisi na imani hatupendi wanawake wanaofanya kazi kwenye mitandao ya simu. Wale wanawake ambao ukipiga simu unaambiwa fulani unayempigia. Jamani, ndo Fumerson bin Mjeje mshairi huyo. Amenituza kwa dola, nitakoma leo. Okay. Wanaume hatupendi wanawake wanaofanya kazi kwenye mitandao ya simu. Wale ambao ukipiga simu unaambia fulani unayempigia hajapokea. Kwa sababu wanaume wote tunajua hao ndio waliotuchongea. Hao ndio waliosema tuma na ya kutolea.